Wakati ambao wanaenda kufanya malipo. Kwa nadhani ni rahisi tu muda huu utaona Tabora wanafanya usajili, Fountain Gate wanafanya usajili, Young Africa wanafanya usajili, lakini kwenda kuingiza kwenye system ni mpaka uwe umekamilisha kufanya malipo. Kwa unajua kabisa mwanzoni mwa msimu kuna fedha utapata kutoka kwa sponsor, kwa maana title sponsor wa ligi, utapata fedha kutoka kwa sponsor wa haki za matangazo, utapata fedha kutoka kwa sponsor wa timu yako kama una sponsor. Na sasa tafsiri yake ni kwamba unajua una maeneo matatu ambao kuna uhakika wa kupata fedha mwanzoni mwa msimu. Kwa ni rahisi unaweza kwenda kukopa sehemu nyingine ili kuweza kufigure out ama kulipa yale madeni ambayo imesababisha wewe ufungiwe. After hapo unapopokea ile fedha kutoka kwenye sponsorship, then unairudisha kwa wale ambao ama kwenye sehemu ambazo ulienda kukopa. Nadhani haito athiri kama watakuwa smart enough kuhakikisha kwamba wanaendana na haya mazingira ambayo wanakutana nayo. Kwa sababu ukiangalia hata Biashara nao, kama unakumbuka, alifungiwa kabla ya msimu huu ambao umeisha 23 24, kabla kuisha alikuwa amefungiwa, lakini tuliona amefanya sajili za mtu kama Abeid Athumani, Mpapi Nasibu, Carlos Protas, hao wote walisajiliwa wakati ambao pia Biashara walikuwa wametoka kupigwa bani ya kufanya usajili. Kwa hiyo nadhani huwa ni vitu vya kawaida na hizi timu zinajiandaa vizuri kwa ajili ya yani hii ni tabia ambayo inazitafuna hizi club zetu, kwa maana average clubs.
Club zetu. Okay.
Nadhani pia ifike hatua viongozi wajaribu kuangalia namna ambavyo mazingira yatakuwa ili tutoke kwenye hii kadhia ya kuaibisha ligi. Hauwezi kusema unatoka ligi namba 5 ama namba 6 kwa bora, then scenario kama hizi zinajitokeza mara kwa mara.